Promover TV, a home of testimonies.
Takatifu kutoka mtumishi wako uliyemwandaa, nami namuinua mikononi mwako Bwana, pande zote kunne Mungu, nasikia neno lako takatifu, watu wako walio karibu na walio mbali, na wasikia neno lako takatifu. Tuma neno lako takatifu lenye uwezo na nguvu na mamlaka, achilia neno lako takatifu Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wako, mpaka mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu aweze kusema yale aliyokusudia tuyasikie jioni leo. Utukuzwe, usifiwe. Ponya viwanja hivi Mungu, bariki viwanja hivi Mungu, sikizisha neno lako takatifu katika viwanja hivi. Na ni Mungu Yehova, Mungu uliyeumba, Mungu uliyeinuka, Mungu wa miungu yote, Bwana wa mabwana, usimame jioni ya leo, tuma uwepo wako na mahali hapa Mungu, pakatikiswa katika nguvu yako, na muinue mikononi mwako mtumishi wako. Naomba rehema na neema katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Amen.
Mungu akubarikie.
Amina, barikiwa. Haleluya. Haleluya. Mungu wetu asifiwe sana. Wanawake wa Kinyaturu tupo. Wanawake wa Singida tupo. Mungu asifiwe. Naomba nitambue uwepo wenu. Naomba nitambue uwepo wenu. Naomba nitambue uwepo wenu. Naomba nitambue uwepo wa wanawake wa Kinyaturu. Naomba nitambue uwepo wa wanawake wa Kinyaturu. Kweli kweli tumefunguliwa sisi na wana wetu. Hebu tupige hapa Kinyaturu kidogo. Ehe, tuone sasa. Natamani kuona.
Yesu, Yesu njo, Yesu, Yesu njo, runundarara kwaliye. Anto wako gugwirana, anyamaruwe no gwirana, runundago kukwaliye. Anyambi no gwirana, agogo no gwirana, runundago kukwaliye. Yesu, Yesu njo, Yesu, Yesu njo, runundarara kwaliye. Anto wako gugwirana, anyamaruwe gwirana, runundago kukwaliye.
Takushangaa mwanamke uliyezaa kwa uchungu. Wanawake tulioenda leba, leo tunatoka na watoto wetu.
Anyambi no gwirana, agogo no gwirana, runundago kukwaliye.
Leo
Rununta runundarara, takwaliye. Anto wakose kugwirana, takwaliye.
tunatoka na watoto wetu. Leo tunatoka na watoto wetu. Yeah!
Kwaliye marunda Yesu, takwaliye.
Ikiwa umeingia leba, hey!
Rununta runundarara, takwaliye.
Ukaona ule utamu wa leba, wala tutamtukuza.
Rununta runundarara, takwaliye. Anto wakose kugwirana, takwaliye.
Sisi na wana wetu tunamtolea Bwana dhabihu, makofi na vigelegele. Tuliingia leba Bwana, leo tunatoka na wana wetu. Leo tunatoka na leo tunatoka na wana wetu. Leo tunatoka na wana wetu. Leo tunatoka na wana wetu.
Simanju Yesu, Simanju Yesu, runundago kukwaliye.
Hey! Tunakumbuka tulivyoenda leba. Tunakumbuka tulipojifungua kwa operation.
Tanzania kugwirana, Ulaya nawo gwirana, runundakwali.
Hey!
Ahumba nawo gwirana, Anjano gwirana, takwali.
Sisi na wana wetu tunakwenda kumtolea Bwana dhabihu.
Vangi bene ndakhonderara, rununda marunda kukuromba, rununda kwali.
Hey!
Vangi bulola irumbaru, vangi agari nokuku, takwali.
Singida, wanawake,
Sima Yesu nju, Sima Yesu nju, rununda kwa.
makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele.
Tanzania kukwirana, Ulaya nokukwirana, rununda kwali.
Iko nguvu ya damu ya Yesu, iko mamlaka ya damu ya Yesu.
Antu akukwirana, kusongwe nokukwirana, rununda Yesu kwali.
Hey, tunakumbuka, tulienda leba, tukaona raha ya leba.
Rununda runundarara, kwali.
Hey, leo sisi na wana wetu tunakwenda kumtolea Bwana dhabihu.
Akose kwali. Kwaliye marunda Yesu,
Tunamwambia shetani, tapika wana wetu, tapika wana wetu, tapika wana wetu.
kwali. Rundarara,
Pika wana wetu. Makofi na vigelegele. Haleluya. Wanawake ni kipaumbele. Haleluya. Wanawake tunaweza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana asifiwe sana. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tuko leo ni hitimisho letu. Leo ni hitimisho letu la maombi ya siku 21. Maombi ya kumiliki na kutawala. Maombi ya kumiliki na kutawala. Nilikwambia ziko aina nne ya maombi, lakini leo tuko kati ya zile nne. Leo tunahitimisha maombi ya siku 21. Tulianza tarehe 14, tukaenda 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 kwa mfungo wa masaa 12, Yesu akiwa ni Ebeneza kwetu, Baba akiwa Bwana wa vita kwetu, Baba ambaye alisema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Haleluya. Hakuna kukata tamaa. Isifike mahali ukatangaza kukata tamaa. Isifike mahali ukasema huduma hii mimi hapa ndo mwisho. Isifike mahali ukasema mimi sitaenda kanisani tena. Usifike mahali ukasema hapana, ili shamba sitalilima tena. Umeogopa vita. Umeogopa vita. Leo ni hitimisho. Leo ni hitimisho. Kesho tutakuwa tunamshukuru Mungu. Ibada ya kesho tutamshukuru Mungu. Lakini ibada ya usiku mwalimu wa vijana ataendelea na somo la vijana kwa habari ya urithi wa umaskini tunaotoka nao kwa wazazi wetu. Hivyo jitahidi sana usikose. Kwa wale vijana waliokuwepo jana, tumemuona Mungu na zaidi ya kumuona Mungu. Leo mtakuwa na maombi ya usiku ya kukata vitovu. Kwa hiyo maisha ambayo baba yako aliyaishi si sehemu yako wewe kuyaishi. Wewe umebeba agano na Mungu wako. Haleluya. Hayo yote utayapata kwenye ibada ya usiku. Lakini leo tuko kwenye hitimisho. Hitimisho la maombi ya siku 21. Haleluya. Biblia inasema katika Isaya 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Ufalme wa Mungu unatekwa na wale wenye nguvu. Kile kinyonge hakiwezi kukaa kabisa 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 kwa mwana wa mfalme. Ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu, ukiwa mwenye nguvu tu ndo unaweza kuuteka. Nguvu ya nini? Nguvu ya ugali? Nguvu ya nini? Nguvu ya rohoni? Nguvu ya nini? Yaani mbingu haiingiliwi tu hivi tu hivi tu. Unaishi katika hali ya maigizo fulani, alafu bado ukasema kwamba eti ninaenda wapi? Naenda mbinguni. Hapana. Ufalme wa mbinguni unatekwa na wale wenye nguvu. Tumeyaishi haya maisha, tumeyaishi haya maonezi, tumeyaishi haya mateso, ni kwa sababu hatujajua sheria ya ulimwengu wa roho, ya ulimwengu wa roho. Maisha yanaanza kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Uzuri wote unaanza kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Tatizo ulionalo lilianza kwenye ulimwengu wa roho. Hapana jambo kuonekana katika hali ya damu na nyama bila kuanza kwenye ulimwengu wa roho. Hapana. Hivyo maisha yako kuharibika, wana wako kuharibika, huduma yako kuvunjika, ilianza kwenye ulimwengu wa roho. Jana nilikwambia kwamba ziko aina tano za wana wa majitu.
Leo nakwambia kwamba katika zile aina tano za wana wa nyoka kunao ufalme mmoja unaitwa wa Warefai. Kazi ya Mrefai, kazi yake ni pale pale. Hakuna ufalme wa giza ambao hauui. Ufalme zote za giza zinaua, zinaua. Sio kwamba eti itafika mahali upate tu neema eti kwamba sijui ufalme wa giza hauui. Nani amekwambia? Falme za giza zinaua, zinaua, zinaua. Aha, nikakwambia hivi, zile huduma tano, kuna mitume, manabii, walimu, uinjilisti. Mitume, nabii, mchungaji, mwinjilisti na mwalimu. Zile huduma tano, hizo huduma tano huwa haziingiliani. Alivyo mchungaji sivyo alivyo mwinjilisti, alivyo mwinjilisti sio alivyo mtume, sio alivyo nabii, sio alivyo mwalimu. Yani kila eneo lake limejitenga. Nakumbuka tulipokuwa chuoni, ilikuwa ni shida sana. Darasa letu lilikuwa lina watu 60. Sasa mwalimu, tumekwenda pale tumejaza fomu za uchungaji kwamba wote ni wachungaji. Kwa hiyo masomo ya uchungaji yanakuja kufundishwa. Yaani mkuu wa chuo akasema hapana, inafundisha watu gani hawa? Mimi ni mchungaji, lakini hawa watu wa aina gani? Ndio nikagundua kumbe hata ukienda chuoni lazima uangaliwe kwanza huduma yako. Kama ni mwinjilisti ataletwa mwalimu wa uinjilisti. Kama ni nabii ataletwa mwalimu kwenye hiyo huduma. Kama wewe ni mchungaji atakuwepo mwalimu wa somo la uchungaji. Wewe utamuelewa vizuri sana. Alivyo mchungaji sivyo alivyo mwinjilisti. Hata kutembea yake, hata onekana yake yuko tofauti kabisa. Yawezekana hata mavazi yake yuko tofauti kabisa. Anavyoweza kuvaa mwinjilisti tofauti na atakapoweza kuvaa mchungaji. Atakapoweza kuvaa nabii tofauti kabisa na atakapoweza kuvaa mtume. Hivyo yani hata mavazi yao yako tofauti kwenye hizo kalama. Lakini ndani ya hizo kalama wanayemtafuta wote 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 wametumwa wote na Yesu, wametumwa wote na Mungu, wanafanya kazi ya Mungu, wanamuinulia Mungu utukufu. Haleluya kanisa la Bwana, haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Mungu wa mbinguni atukuzwe sana.
Amen.
Ndio maana ya nini kudharauliana kwenye huduma? Leo tunapokwenda kuhitimisha maombi yetu, ya nini? Ya nini? Ya nini? Ya nini mwalimu hataki kumheshimu mchungaji? Ya nini mchungaji hataki kumheshimu mtume? Kwa nini nabii? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Mimi huwa nina maswali mengi kwa sababu utendakazi uko tofauti. Utendakazi wake uko tofauti kabisa, tofauti. Huwezi ukamlazimisha mchungaji akawa mwinjilisti. Hapana. Huwezi kumlazimisha mwinjilisti akawa mtume au akawa nabii. Hapana. Na kila mmoja amepewa hiyo neema. Mavazi ya mwinjilisti yako tofauti na mavazi ya mchungaji, tofauti kabisa. Ndio maana unaona Daudi anakataa kuvishwa yale mavazi ya vita, anakataa kuvishwa, amegoma kuvishwa mavazi ya vita. Kwa nini? Alikuwa na roho ya kiinjilisti, anataka aende akamthibitisha Mungu wake katika hivyo alivyo. Sasa mavazi yana machuma, sio yana makitu gani, yana makitu gani, yana mbwembwe nyingi. Yeye akasema nimetumwa na Mungu Jehova kwa habari hili jitu linaloitwa Goliathi ambalo limeumiza taifa la Israeli. Nimetumwa na Mungu nimthibitishe Mungu. Umeona roho za kiinjilisti. Alikataa kuvaa mavazi ya kikuhani. Wakuhani wakati walikuwa wakiingia kwenye vita, wao walikuwa wanavaa hayo mavazi. Yeye akasema no, akamthibitisha Mungu. Sio kwamba kuhani amthibitishe Mungu wake, no, kwa sehemu yake. Haleluya! Naomba moyo wako upone tu kwa sehemu yake. Yaani kila mmoja anafanya kazi kwa sehemu yake.
Haleluya. Lakini wote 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 ni watumwa ndani ya damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Haya, unakuta mchungaji, karama ya kichungaji ni ya upole sana. Na kanisa lenye mchungaji ambaye huduma yake kutoka mbinguni ni mchungaji, hilo kanisa lina watu wengi sana, lina watu wengi mno. Ibada unaweza kukuta ibada 4 kwa siku. Huyo ni mchungaji. Na tungetambua karama hiyo ingetusaidia sana kupunguza vita katika kanisa. Nikisema kanisa namaanisha kanisa ni mimi, kanisa ni wewe. Haleluya. Mwenye huduma ya kichungaji ana watu wengi. Kwa sababu gani? Yeye anasema viacha magugu na ngano vikue pamoja, Bwana wa mavuno atakuja kubagua mwenyewe. Kwa hiyo utakuta kuna majambazi, kuna mazinzi, kuna makitu gani, kuna makitu gani mengi. Yaani vituko vyote utavikuta pale. Alafu mwenzako anafurahia tu. Na ataenda mbinguni kwa sababu yeye kazi yake ni kukusanya. Haleluya. Sasa akishakusanya awalete walimu sasa, alafu waje wapite hapo na mafundisho. Wapite hapo na mafundisho. Hao walimu wapite sasa kwenye pepeto. Alafu wakishatoka walimu tayari kanisa hilo limeshafundishika vizuri. Anakuja mtu anaitwa mwinjilisti. Pasua pasua, bomoa bomoa. Wanaanza kutoka, wana wa majitu wanaanza kujitenga. Wanaanza kuondoka, wanaanza kuondoka taratibu. Lakini utamshangaza huyo mwenye hiyo kalama, ataenda tena, atawaambia, wanangu nawapenda. Umekozeka nini mwanangu? Mbona uje kanisani? Oh, niliambiwa na mwenyekiti wa kwaya mimi ni mchawi. Mwanangu sasa ni hilo tu. Huyu mwenyekiti wa kwaya nitamchapa mimi. Huyu mwenyekiti wa kwaya mimi nitamsimamisha huduma mimi. Yaani huyu ananiharibia kabisa watu. Yaani mwanangu nakupenda. Nakupenda, nakujali, nakuthamini, nakuombea. Lilikuwa limesimama limeamua kuacha kanisa. Unashangaa siku hiyo hiyo, mchungaji twende basi kanisani. Ni nini? Mwenye karama ameenda. Haya, anawarudisha kanisani. Akiwarudisha naye anawasomea ramani tu. Kitendo cha kufika anaitwa mwalimu. Anaanza kufundisha. Kwa hiyo utenda kazi ule wote tunaujenga mwili wa Kristo. Angalia shetani vile alivyokuja kuiga. Na yeye akaleta hizi aina 5 za majitu. Alivyoleta aina 5 za majitu, utendaji kazi wake ukawa kama ule ule kule sisi tulikotoka. Mwalimu aingiliani na huyu, na huyu aingiliani na huyu, na huyu aingiliani na huyu. Na yeye akaleta maigizo yale yale. Lakini wote wanafanya kazi ya nani? Ya shetani. Ikifika wakati wa vikao usiku wanaitana. Sasa nataka nimuongelee huyu Mrefai. Mrefai kazi yake ni ya taratibu sana. Mrefai kazi yake, roho ya kirefai ikimwagwa hapo, ikimwagwa kwa huyo mtu, lazima atapata madhara. Na madhara yake yatakuwa ni haya: nafsi yake inachukuliwa na kwenda kufichwa mafichoni, na kwenda kufichwa makaburini. Utendaji kazi wake uko tofauti na madhabahu zingine. Huyu mwenye roho ya kirefai anaua taratibu taratibu na anakupeleka mafichoni. Usiku umelala, unaota ndoto, unaota ndoto, amekuja mbibi na mbabu, wamefika hapo, wamekubeba. Haya, hao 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 wanakubeba paka kwenye shimo la choo, wanakwenda kutumbukiza huko kwenye shimo la choo. Unakurupuka kwenye usingizi, uko ndani ya shimo la choo. Ni nini? Nafsi yako Warefai wamekuja wameinyanyua taratibu, alafu wakaenda nayo, wakaenda kuificha kwenye shimo la choo. Unashangaa, mbona toka nilivyoota hiyo ndoto maisha yangu yamekataa, Maisha yangu kila kitu kimekufa. Shida ni nini? Shida ni nini? Baada tu ya kuona hiyo nafsi yako haipo. Hivi vitu ni vya muhimu sana. Unashangaa ulikuwa na kibali kwenye kazi yako, kwenye huduma yako, tayari umepata neema ya kuwa na kibali. Ghafla tu baada ya kuiota hiyo ndoto ulikuwa chooni. Maisha yako yanafanana na choo, huduma yako inafanana na choo, sura yako inafanana na choo, maisha yako kwa ujumla, wana wako wanafanana na choo. Unaanza kutafuta shida ni nini? Sasa tatizo la Wakristo walao hawataki kusimama kushughulikia hayo matatizo, hawataki kuingia kwenye maombi. Lakini kama ni mimi, ghafla haraka sana nitajua hali ya hewa imeharibika. Kwa nini nimeiota hii ndoto? Kwa nini nimeiota hii ndoto? Kwa nini? Kwa nini nimeiota hii ndoto? Tayari naanza kushughulika nalo. Amekuja kama adui, mkono wa Bwana upo, atakula kichapo ya ukweli. Kwa kweli, ikishafika kwa mahali ya kung'ang'ania baraka zangu, ya kung'ang'ania maisha yangu, hapa sitakagi kujua, maana ulikuja kama adui, mkono wa Mungu upo, unakupiga kama adui. Ila ukija kama rafiki, okay, nitakuona kama rafiki. Sasa hao Warefai wananyunyiza hizo nguvu mahali hasa kwa mtu wa maombi, kwa mtu wa kanisani. Yaani ninapokwenda kumalizia na kuhitimisha haya maombi ni hivi, tuelewane tu kwa hizi dakika chache. Nafsi yako ikishabebwa, Warefai wana nguvu, na nguvu yao waliambatanisha na sadaka zao, ili aweze kuja kumkamata mwana maombi, ili aweze kuja kumkamata mtume na nabii, ili aweze kuja kumkamata mtu yule ambaye yuko karibu sana na madhabahu ya Mungu Jehova, ili aweze, lazima aambatanishe na sadaka yake. Sadaka ni nini? Ana uwezo wa kutoa ng'ombe, ana uwezo wa kutoa kuku, ana uwezo wa kutoa kafara ya damu kabisa, ana uwezo wa kutoa mwanadamu. Unajua wewe hujui tu kwamba ufalme wa giza ukubwa wake ukoje. Ndio maana tukiingia kwenye maombi ya vita, wewe unakaa unashangaa shangaa tu, kwa sababu uvuvio wa Refai umekujaa kwenye maisha yako. Huyu mtu amekuja kama vita, amekuja kama vita. Unamwachaje? Unamwachaje? Uharibifu uliopo, uharibifu kwenye maisha ya mtoto wako, uharibifu kwenye maisha yako, lazima unaambatana na roho. Iko roho, ndio maana imeachilia huo uharibifu. Usiposimama kung'ang'ana, usiposimama kwa habari ya hilo eneo, kwa kweli itakuwa ni changamoto. Hakuna uharibifu wowote unatokea kwa habari hamna. Hapana. Lazima tu huo uharibifu unapokuja unakuwa una maandalizi. Utaanza kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Tunahitimisha kwa habari ya maombi ya mtoto wa kiume. Haleluya. Nikiwa hapa hapa, nimekuja nimetoka hodini na umwa, tukaja kuja kuanza maombi hapa. Nakumbuka siku ya kwanza tuliingia hapa Ijumaa usiku. Nikaomba, nikakesha. Lakini huko nikiwa nakunywa dawa. Nilikuwa naumwa tumbo sana. Mungu tu akatusaidia na neema yake ikashuka, Mungu akawa ameniponya. Siku iliyofuata, wakati wa yale maombi, nikalia sana kanisani, nikimuomba Mungu, Mungu tutengenezee njia mahali pale ambako hapana njia. Kulikuwa kuna hitaji fulani nilikuwa naliombea. So wakati tunatoka kurekodi masomo haya Gambosh, nilipata changamoto kubwa sana pale njiani, nipewa tango lenye sumu. So yani anyway, nilikuwa nina maswali kwamba kwa nini Mungu kunilinda? Kwa nini na mbele yetu kuna kongamano? Kwa nini Mungu? Nilikuwa na maswali mengi. Sasa na tayari hapo kulikuwa kuna picha picha tu zingine ambazo sikuwa nazielewa.
Ikanisababisha sana kuingia kwenye maombi ya mzigo. Wakati nikiwa naomba, badala ya kujibiwa, nijibiwa lile hitaji yangu. Katikati yetu, huduma ya mtoto pamoja na Promover TV, katikati ya haya makundi mawili, mmoja nikapata picha yake. Sasa asubuhi nikampigia simu, nikaota hivi, ananiambia hivi, dada Glory, nasikitika sana kukuambia mke wangu alikuwa anaenda kujifungua amekufa. Nikashtuka usingizini. Sasa hii kitu gani, balaa gani, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nikaingia maombi. Baada napata usingizi, ikaja tena, ikaja tena ya namna hiyo hiyo. Baadaye nikasema hapana, hebu ngoja nimpigie simu mwenye hii message nimuulize. Nikampigia simu, akaniambia sisi tuko sawa tu, tuko salama tu, tunaendelea vizuri. Na amepokea simu yangu kwa kuchangamka. Akaniambia unaumwa sana. Nikamwambia nimeota ndoto imenichanganya. Akaniambia akachukua rahisi rahisi tu, ananiambia sijui sana, lakini sisi hatuna shida, hatuna shida kabisa, sisi tuko sawa. Nikamwambia sawa, lakini moyoni hapana, hapana, hapana. Na kwenye hilo hitaji kulikuwa kuna kamera ambayo ni nzuri sana kwenye kurekodi, ilikuwa haijulikani mahali iliko. Pia ulikuwa ni mzigo wangu sana. Vyombo vinanunuliwa kwa gharama. Leo kwa nini fika mahali kamera yenye uwezo mkubwa hatujui mahali iliko? Kasema hapana, kuzimu umetafuna kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa ile ndoto anakuja ananiambia kamera imepatikana na nini na nini, hivyo hivyo hivyo. Sasa nilipokuja kuunganisha kwa habari ya kamera, nikaja kuunganisha kwa habari ananiambia mtu amekufa, nikasema hapana. Nikajivuta nikaingia kanisani, nikaingia maombi ya vita, nikasema hakuna mtu kufa. Imeandikwa hatutakufa bali tutaishi, tuyasimulie matendo makuu ya Mungu. Hatutakufa. Nimekataa, nimekataa msiba katikati yetu, nimekataa msiba kwa jina la Yesu. Tukaanza mfungo. Kwenye ule mfungo mimi nang'ang'ana na jambo moja tu. Yaani nikikwambia Mungu alivyo wa ajabu. Tumefika mahali hapa tayari yule mtu badala ya kufa ni mzima wa afya njema na amepakata mtoto wake wa kiume. Tunamuinulia Mungu utukufu, tunamuinulia Mungu utukufu, tunamuinulia Mungu utukufu. Hivyo uharibifu unaanza kutokea kwenye ulimwengu wa roho kwanza. Ningecheka, ningemchekea shetani. Saa hizi unafikiri tungekuwepo hapa? Tungeahirisha kongamano, tungeahirisha tuondoke. Yani isingewezekana kwa namna yoyote. Tungeahirisha kongamano, tuna shida. Kumbe kuna mashida ya kutengenezwa. Katika mfano huo utakusababisha wewe uingie upime ndoto zako. Umeota ndoto na je, umeweza kuzitafsiri? Umeweza kushughulika na kuhakikisha kabisa ya kwamba umepata amani. Umepata amani. Angalia hao Warefai, Yesu anawaita kina nani? Yesu anawaita kina nani? Mathayo 23 mstari wa 29 hadi 33. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnajenga makaburi ya manabii na kuyapamba. Kwa nini anawaita ni wanafiki? Kwa nini anawaita hivyo? Ameona mioyo yao. Hawa Warefai hawaokoki. Nini kimefichwa kwenye maisha yako? Leo tunapokwenda kumalizia haya maombi, ni kuombe mwana wa mfalme Yesu. Saa hii leo tunatuma damu ya Yesu. Kila mmoja na hitaji lake alilokuwa amefungia. Leo ni urejesho. Lazima makaburi yabomoke. Huyo mrefai amekwenda ameficha ficha vipi maisha yako? Kwa nini ameyaficha maisha yako? Amechukua nafsi yako akaenda kuificha. Baada ya kuificha umesahaulika.
Yesu anagundua mioyo yao. Yesu anawaona Wafarisayo wanafiki. Yesu anachunguza mioyo yao. Una macho ya rohoni ya kuchunguza mrefai kwamba anafanya kazi gani kwenye familia yako. Una macho ya kuchunguza kwamba maisha ulio nayo wewe kikweli sio ya kwako, umebadilishiwa. Unatembea tu kama mtu aliyechoka kabisa na kuzimia, lakini kikweli kiwango cha huduma hii sio kiwango chako, kiwango cha uimbaji sio cha kwako. Wewe ni mtunzi mzuri wa nyimbo, lakini umefika wapi? Kwaya yako ni nzuri sana, ila umefika wapi? Huduma yako ni nzuri sana, inawafikia watu wangapi? Wewe ni nani? So huenda Warefai walikuja wakakunyang'anya heshima yako, wakachukua nafsi yako, wakaichimbia kule makaburini, na wakasema ya kwamba tutaendelea kumuua kidogo kidogo tu, tutaendelea kumlalua kidogo kidogo tu. Hawa Warefai na utendaji kazi wao huwa unatumia sadaka, na sadaka zao sio za mawazo, sio sadaka kama ya kwako 10,000 ukaichange upate 1,000 ndio ulete madhabahuni. Sio, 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 sio. Hapana, sadaka zao ni sadaka zenye nguvu. Anapotaka kuumiza maisha ya mwombaji anakuwa amejipanga, kwa sababu ndani ya kujipanga kwake kuna matumaini kwamba kazi yake ataifanya vizuri. Alafu unasema huyu ni ndugu yangu, huyu ni mjomba wangu, huyu ni jirani yangu, wacha tu nimuache. Kila siku naota ndoto anakuja, mara amebeba ubongo wako, mara amebeba kichwa chako. Unaota mtu anakukata kichwa, unaota mtu anabeba bandama la tumboni anachomoa, alafu unasema nilimuota ni mama yangu kabisa, nilimuota ni jirani yangu kabisa. Hizo biashara mimi sifanyage. Akija kama adui tutaheshimiana tu. Lazima nimtambulishe. Mbona yeye hajawa na adabu kabisa? Anasubutu mimi mtoto wa kifalme Glory, mimi baba yangu yuko mbinguni, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Heshima na utajiri ni mali ya Bwana. Yaani yeye barabara yake ina madumalu tu, ina dhahabu tu. Yaani akikaa kuna maua yanayotoka na harufu nzuri. Nimebakia kusoma tu hayo maandiko, alafu eti yeye Karimanzira amekuja kusimama mbele yangu, akazuia baraka zangu, akaniamlia kifo kwenye huduma, akaachilia kukataliwa kwenye huduma. Eti kisa ni mjomba, eti kisa ni shangazi, eti kisa ni nani? Hapana, hapana, lazima nimthibitishe Mungu wangu, lazima nimthibitishe Mungu wangu. Goliati lazima anguke, Goliati lazima anguke, Dagoni lazima anguke. Ni amri moja ya damu ya Yesu, ni amri moja ya damu ya Yesu. Lazima Dagoni adondoke, miungu ya Wafilisti lazima ianguke, lazima ianguke. Huwezi kushinda bila vita. Hakuna mapigano bila vita. Hakuna, hakuna, hakuna mapigano bila vita. Huwezi kupata ushindi. Utabaki na huduma ambayo sio yako. Kwenye ulimwengu wa roho umebadilishiwa. Unasoma tu fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, lakini wewe maisha yako ni magumu. Ukipata 10,000 unasema Mungu nakushukuru sana. Mwezi mzima, wiki, miezi mitatu, miezi minne, na sasa na hivi una uwezo, una uwezo sana, una uwezo sana wa kubudget. Basi unaanza kubudget, unaanza kubudget, unaanza kubudget. Ukianza kubudget, haya, Mungu wetu ni wa utaratibu. Una 10,000, unasema asubuhi sinywi chai, matumizi yako mazuri kabisa. Mchana utanunua dagaa za 500, uko sawa, afu na maji ya kutosha. Jioni nyanya moja na dagaa za 500. Una watoto 10, uko sawa. Mungu anasema sawa, mtoto wangu ana matumizi mazuri sana. Kwa atakuwa mwaminifu tu Mungu wetu, atakuwa anakupa kila baada ya miezi 7 atakupa 10,000. Kwa sababu hayo ndio matumizi yako. Lakini mimi Glory, mimi hawezi akanipa 10,000 kwa miezi 6. Hawezi.
Chai tu ya asubuhi mimi 10,000 hainitoshi. Hainitoshi. Tanunua nini sasa? Nitanunua nini? Nikipika supu, supu la ukweli. Nikipika mandazi, wacha mchezo. Yana viungo vya kutosha. Sasa hiyo 10,000, yani akinipa asubuhi, ni asubuhi tu. Yani huyu Mungu ni wa ajabu wewe, anafuata vile matumizi yako yalivyo. Ukienda kwa budget naye ana budget. Hasa budget yangu mimi asubuhi 50,000. Kwa nini nikose? Itakuja. Maana ndo bajeti yangu. Ili Mungu nisimtende dhambi, yeye anakuwa mwaminifu kwangu, ananipa kulingana na bajeti yangu. Bajeti yangu ni 50,000 chai, lazima niipate. Hapo naona kama hakuna majibu. Naona naangaliwa sana. Bajeti yangu ni hivi. Mimi ni missionary. Bajeti ya mkutano ni milioni 10. Hakuna mjadala, lazima niipate. Kwa sababu hiyo ndo bajeti yangu. Asiponipa, si nitaanza kumlalamikia. Na yeye ni baba kwangu, na yeye ni mwamba kwangu, na yeye ni tumaini la maisha yangu. Nitaanza kumlalamikia kwa sababu bajeti yangu ndivyo ilivyo. Bajeti yangu ndivyo ilivyo. Tarudia tena, bajeti yangu ndivyo ilivyo. Kwa hatutaenda tofauti na yeye. Wewe mwenye 2,000, yeye na yeye ndio ndo bajeti yako. Unajua tunazidiana ufahamu. Kila mmoja na ufahamu wake na kila mmoja vile Mungu alivyompatia neema. Toka nimeanza kujifunza masomo haya ya ukombozi, nimekuja kuona kwamba tunanyimwa haki zetu na malango ya kuzimu. Mrefai amesimama hapo mbele. Mrefai amesimama kutunyima haki zetu. Nafsi zetu za utumishi zimekwenda zimefichwa kule chooni. Hivyo baraka zinapokuja hazituoni sisi, hazituoni. Nafsi ziko mafichoni, nafsi ziko huko zimetupwa, nafsi ziko huko zimesahaulika. Hapana, saa ya ukombozi imefika, saa ya maachilio imefika, saa ya maachilio imefika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Saa ya maachilio imefika, ni saa ya maachilio. Ni wewe vile utakavyong'ang'ana. Saa ya maachilio ikifika, yenyewe huwa imefika tu. Saa ya kuwekwa mahuru ikifika, huwa imefika tu. Hawa Warefai ambaye Yesu anawaambia katika Mathayo 12:34, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Mimi sijui mwana wa Mungu kama unanielewa, kwa sababu hapa naona nina sura nyingi hapa ni za wachungaji au watumishi wa Mungu kule na kule, sijui kama unapata kitu. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Hujawahi kuona rafiki yako anakuja kama mtu mwema, anakunenea maneno mazuri sana. Hey, ubarikiwe jamani, uinuliwe sana, anakupiga pelepele nyingi, lakini usiku ni simba mkubwa. Usiku ni balaa. Usiku anataka kukularuararua. Usiku maisha yako yako mikononi mwa Warefai. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Sasa hawa Warefai wengi wamekuja kama marafiki zetu, wengi wamekuja wanatafuta habari, wengi ni kina Delila anambembeleza Samsoni. Wengi tumewapokea kwenye huduma zetu. Hii ni izungumze kwa habari ya watumishi wenzangu. Wengi wamekuja kama marafiki zetu, anataka kujua chimbuko la huduma yako, anataka kujua umepigaje hatua mpaka hapo ulipofikia. Anaanza kukupeleleza taratibu, anakwambia mchungaji, hebu niambie, mbona kanisa lako umejenga limeisha, umetumia njia gani? Mchungaji, hebu niambie. Anaanza kukula taratibu, na wewe bila kufikiria unaanza kubwabwacha. Oh, hili kanisa nilipata ufadhili mahali fulani, hili kanisa nilifanya 1 2 3, tulienda kulima vibarua, hili kanisa ilikuwa Mwenzako yuko na daftari anaandika tu. Kwenye huduma hii ya kwetu ya mtoto tulikushaga wahi kupata watoto wa Refai. We, sijui nikueleze nini. Sifundishi bila kukipitia kwanza. Nimekionja cha moto. Nilivyokuja kujua huu ni ufalme wa Refai. Sasa hivi hapana, sitaki mchezo kabisa. Lazima uwe na moyo wa kuficha mambo yako. Huyu Mrefai anakuja, anakubembeleza, anakuuliza ukubwa wa mtoto wako. Mbona mtoto wako umesomesha, amemaliza chuo kikuu na sasa hivi ameajiriwa kazi? Kwa nini? Umefanya mbinu gani? Oh, mimi nilikuwa nafungaga na kuomba. Ulikuwa unaombaje? Nilikuwa naomba 1 2 3. Alafu muda mwingi sana mimi nilikuwa tunalalaga kanisani. Okay. Kumbe ulikuwa unalala kanisani? Ndio, hata jana tu nimetoka kulala kanisani na godoro langu mume wangu amenunulia liko hapo kanisani. Ah, sawa. Anaangalia na wana vioo, wana vioo. Nikikwambia haya, nina uzoefu. Mimi sijawahi kuwa kwenye mitandao ya giza, lakini huu ni mwaka wa 28 nikihudumia watoto wa mazingira magumu ya rohoni. Maisha yangu yote yamekuwa ni ya madhabahuni. Maisha yangu yote yamekuwa ni ya kilio tu. Hapo ndipo Bwana aliponipanda. Kwa hiyo watoto wamenipa siri za kutosha. Watoto wameniambia mambo makubwa sana. So nimekuwa na uzoefu wa kusikia hivyo vitu na kujua vifanyike nini. Mungu wa mbinguni atusaidie. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Sasa hawa kwenye Mathayo 12:34, hawa uzao wa nyoka anapokuja sasa anakuambia, anaanza kupeleleza, oh mwana atakachoanza, wewe umemwambia unalala kanisani kwenye maombi. Ukimwambia mwanao wa kiume yuko chuo kikuu, anafaulu masomo vizuri sana. Si ndivyo ulivyomwambia? Atakachokifanya ana kioo. Kila kioo anakimulika namna hii. Anaangalia udhaifu uko wapi kwenye kamati yako ya uongozi wa kanisani kwako. Atakayemkuta mdhaifu, huyo ndiye anayemvuvia uvuvio. Na atakapomvuvia uvuvio, huyo ghafla anakwenda sasa akiwa amejaa mbegu ya uchonganishi, anaenda kwa mchungaji wako. Mchungaji, huyu mama anayelalaga hapa mbaya. Huyu mama anayelalaga hapa jana alikuwa na mme wa mtu. Mchungaji na yeye bila kufikiria haraka haraka anakuja anakutenga kanisani na kufukuza kanisani. Ni nini? Sio shida mchungaji, hapana. Shida ile nguvu ulitoa asili ya nguvu zako, ule muda utakaopoteza kwa habari ya kulalamika kwenye moyo wako, huo muda utakaopoteza, huo muda utakaopoteza unatosha kabisa kukuendelea kukuua hatua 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 hatua, maana umekwazika. Kwa hiyo anakuvuruga kanisani, anakuvuruga kwenye ndoa, unakosa muda wa maombi, anaanza kukuua taratibu. Sasa hiyo nafsi yako ameshaichukua, ameipeleka wapi hiyo nafsi? Amekwenda kuichimbia kwa mahali panaponuka, mahali pa vyoo, mahali pa dampo lenye mavyakula yanayonuka. Kwa hiyo ukienda kwa mchungaji unanuka, ukienda kwenye ndoa unanuka. Alafu Mungu anakuonyesha ni fulani anayekufanyia hivi, unasema hapana, vita si vyangu bali ni vya Bwana. Apiganaye na mimi anapigana na Bwana. Haya, unashusha mikono namna hii, anakutwanga kweli kweli. Mimi simuachi, simuachi. Hebu simama hapo ulipo. Leo hatutaombea watu, maana leo ni hitimisho letu. Leo ni hitimisho letu. Hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo. Leo ni siku yetu ya urejesho. Leo ni siku yetu ya urejesho. Na kama ni siku yetu ya urejesho, ni wewe mwenyewe kile ulichokifungia ambacho umekitolea na sadaka yako inatosha kabisa kwenda kung'ang'ana nacho ili upate urejesho. Nafsi yako iko wapi? Hebu funika macho yako. Fuatiliza maneno haya alafu baadaye nitakuacha. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Moyo wangu una aibu, siwezi chochote. Mrefai amekuja, amenipeleleza, Nimetoa asili ya nguvu zangu. Hatimaye akaenda kunichimbia huko alikonichimbia. Asante Yesu, umenifumbua macho. Asante Yesu, masikio yangu yamesikia. Asante Yesu, leo umeniona. Asante Yesu, leo umenikumbuka. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huyu Mrefai alitumia sadaka, akaja kanipeleleza. Mimi ninakuja na sadaka ya damu yako, na sadaka ya damu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu tuende mbele za Mungu kwa maombi. Hii tunahitimisha, ni wewe mwenyewe upambane kurejesha vilivyokuwa vimepotea, vilivyokuwa vimepotea. Mungu wa Isaka, Mungu wa Elia, Mungu wa Yakobo, leo Baba tunahitimisha masomo haya Bwana, kwa habari ya kuombea kiuno cha mtoto wa kiume. Kumbe nafsi zetu Baba zimechimbiwa, kumbe wana wetu Yesu wamechimbiwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wamechimbiwa, wamechimbiwa, wamechimbiwa kwenye nyumba za uharibifu. Nafsi yangu imechimbiwa, roho yangu imechimbiwa. Mfalme wa amani, Bwana wa vita, Mungu usiyeshindwa chochote, Alfa na Omega, usinyamaze Bwana, usinyamaze Jehova, usinyamaze Mungu wangu. Maisha yangu yamebadilika, maisha ya msikilizaji na mtazamaji wa Promover TV yamebadilika, pamoja na wanawake. Msikilizaji aliyoko mahali hapa, Baba, maisha yake yamebadilika, huduma yake imebadilika, maisha yetu yamekwenda sivyo. Mfalme wa wafalme, kumbe Mrefai amekwenda kutuficha kule alikotuficha. Jehova, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo Bwana ninaomba ushindi. Siku ya leo Yesu ninaomba ushindi. Ninaomba ushindi Ebeneza. Ninaomba ushindi Bwana wa vita. Ninaomba ushindi El Shaddai. Ninaomba ushindi Baba yangu. Ninaomba ushindi kwa jina la Yesu. Ninaomba ushindi kwa damu ya Yesu. Ninaomba ushindi kwa damu ya Yesu. Ninaomba ushindi kwa damu ya Yesu. Ninaomba ushindi Bwana. Ninaomba ushindi. Hiyo nafsi mahali ilikofichwa. Ninaomba ushindi, naomba ushindi, naomba ushindi, naomba ushindi katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Hiyo nafsi ilikofichwa, hiyo nafsi ilikofichwa, damu ya Yesu nena mema, damu ya Yesu nena mema, damu ya Yesu nena mema. Shughulika na hiyo nafsi mahali ilikofichwa tunapokwenda kumalizia maombi haya.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu, Mungu unayeweza, Mungu wetu, Mungu unayejibu kwa moto. Hakuna Mungu kama wewe Yesu, hakuna mfano wako mfalme amani. Jioni ya leo tunalitia jina lako Bwana, tunalitia jina lako mfalme amani, kwenye zile nafsi ambazo zimefichwa, kwenye zile nafsi ambazo zimefichwa. Wewe ni Mungu ambaye unaona sirini, wewe ni Mungu ambaye unaona sirini. Kuna mahali ambako sisi hatuwezi kukaona, kuna mahali sisi ambako hatuwezi tukapaona, lakini wewe Mungu wetu unaona, lakini Baba yetu unaona, unaona Yesu, unaona mahali ambako ameficha nafsi zetu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, zikafichuke, zikafichuke kwa jina la Yesu. Tunapomalizia huduma hii, tunapomalizia maombi yetu, Baba ukatutendee, Baba ukatutendee, tenda mfalme amani, tenda mfalme amani yale mahitaji ambayo tulikuwa nayo katika siku 21. Leo ni siku ya 21. Yesu fichua, fichua vilivyofichwa, fichua Bwana, fichua, fichua Yesu, fichua. Pita na damu yako, pita na damu yako, pita na damu yako, paka kwenye yale mapango ya wachawi, paka kwenye nyumba za waganga. Yesu pita, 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 pita Jehova, pita mwenye nguvu, pita mwenye uwezo, pita na damu yako, pita na damu yako kwenye nyumba za waganga walipokalia maisha yetu, walipokalia hatima zetu, walipokalia maisha yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna watu ambao walibeba majina yetu wakapeleka kwa waganga, wakaweka na sadaka zao, wakaongea na maneno yao, wakaongea na maneno yao, wakatunenea maneno ya kushindwa, wakatunenea maneno ya kushindwa. Yesu pita, pita kwenye nyumba ya waganga, pita Yesu, pita, pita na damu yako, pita Yesu, pita. Najua Bwana ukipita, najua Bwana ukipita, mganga ataachia, mganga ataachia. Yesu pita, pita.
Sasa pita kwenye hizo nyumba za waganga kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Yesu kwenye nyumba za waganga ambako wamechukua majina yetu wakaweka kwenye viungu vyao, wakaweka kwenye viungu ambavyo vinachemka damu, wakanena na maneno yao, wakanena maneno ya sisi kushindwa kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Na pasua hivyo viungo, pasua, pasua, pasua kwa jina la Yesu. Na pasua, na pasua, na pasua, na pasua. Piga huyo mganga, piga huyo mganga, piga huyo mganga aliyoshikilia huduma ya mtoto, piga mganga, piga mganga, ponda, pasua, piga ngome zako, piga ponda, piga ponda, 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 ponda. Tunapomalizia maombi yetu, mganga unakufa. Biblia inasema ya kwamba usimwache mwanamke mchawi aishi. Hauna haki ya kuishi wewe mganga, hauna haki, hauna haki. Ulioletewa jina la huduma hii ya mtoto ukalipokea, ukapokea na sadaka, ukapokea na sadaka. Napita kama moto, napita kama moto, napita kama moto kwenye nyumba ya mganga. Piga mganga, piga mganga, piga mganga, ponda, piga vibuyu vyako, piga, pasua, pasua hizo ngome, pasua madhabahu, pasua kwa jina la Yesu. Ufalme wako na ushusha na kutungua mganga, na kutungua, na kutungua kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Hauna nafasi, hauna nafasi, hauna nafasi. Haki ya kuishi hauna, haki ya kuishi hauna. Na ufe, na ufe, na ufe kwa jina la Yesu, na ufe kwa jina la Yesu. Uliokamatia huduma ya mtoto kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia huduma ya mtoto, achia mafanikio yetu, achia kwa mamlaka ya damu ya Yesu, achia, achia, achia kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ulichoshika cha kwetu leo siku ya 21, leo siku ya 21 ni saa ya ukombozi, ni saa ya ukombozi, saa ya ukombozi ni sasa, saa ya ukombozi ni sasa, saa ya kuwekwa huru, saa ya kufunguliwa, saa ya kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kupiga mganga, piga ponda, piga pasua, piga ngome zako, piga madhabahu zako, achia huduma yetu, achia, achia kwa damu ya Yesu. Huduma hii haizuilike, haizuilike, haizuilike. Tunapenya, tunapenya kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Tunakataa kuzuilika, tunakataa. Piga zuiae, piga zuiae, piga zuiae, ponda, pasua, piga ngome zake, piga madhabahu zake, piga falme zake, piga na mvunja, piga na mharibu, ponda, ponda, piga ponda, piga pasua, piga mlinzi, wewe mlinzi na kukamata. Kamata mlinzi, kamata mlinzi, kamata mlinzi, kamata mlinzi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukapewa na fedha, ukaidiwa mali wa mlinzi, wakasema kwamba linda huduma ya mtoto isitoroke, linda huduma ya mtoto isije ikakua, linda huduma ya mtoto isije ikafanikiwa. Kamata wewe mlinzi, kamata mlinzi uliopewa mali, uliopewa fedha, ulioahidiwa utajiri kwa ajili ya kutulinda. Piga mlinzi, piga mlinzi, piga mlinzi, piga, piga na kukata mikono yako, na kukata, na ikata mikono yako, kata, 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 kata kwa jina la Yesu. Napita na upanga, napita na upanga, kata shingo yako, kata na fyeka, kata na haribu, kata na angamiza. Piga mlinzi, piga, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Na kwenye hao mageti yenu ambako mmefungia huduma hii ya mtoto kwa jina la Yesu, geti la kwanza pasuka, geti la pili pasuka, geti la tatu pasuka. Moto, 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 unaachia vitu vyetu, unaachia, unaachia na kukanyaga, na kukanyaga. Wewe adui uliokamatia huduma ya mtoto leo na kukanyaga, ufalme wako umekwisha, ufalme wako umekwisha, na kukanyaga.
Na penya la moto, na penya la moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na penya la moto, na penya la moto kwenye huduma hii, nainuka tena, nainuka tena kwenye huduma hii, natangaza tena, natangaza tena, uliyeshikilia achia sasa, achia sasa, achia na moto, achia na moto, nainuka tena, nainuka tena, uliyeshikilia natoa moto, napasua njia zako, pasuka, pasuka, pasuka kwa moto, kwa moto, pasuka, pasuka kwa moto, uliyeshikilia pasuka kwa moto, njia zako naachia moto, naachia moto, naachia moto, ulikokaa natuma moto, moto rao, moto rao, moto wa damu, moto wa damu, damu ya Yesu inapita, inapita, inakulalua, inakulalua, inakulalua ulikokaa. Achia huduma yangu, achia huduma yangu ulikoificha, iachie, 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 iachie kwa moto, kwa moto, kwa moto, achia, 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 achia huduma yangu, huduma ya mtoto wa kiume inainuka tena, inainuka tena.
Uliyeshikilia, nainuka, nainuka. Uliyeshikilia na kuagagaza, napiga na njia zako, napiga na moto, napiga na moto. Ulikoshikilia, napiga, napiga kwenye ngome yako, napasua, napasua kwenye ngome zako, naachia moto, naachia moto, nainuka tena, nainuka tena kwenye huduma yangu, natangaza, natangaza, maana imeandikwa, maana imeandikwa, mimi ni nuru, mimi ni nuru kwenye huduma yangu, nitaangaza kwenye huduma yangu, nitaangaza kwenye huduma yangu, nitaangaza kwenye ujana wangu, nitaangaza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila anayekaa mbele yangu nitampasua kwa moto rao, kwa moto rao, kwa moto rao.
Damu ya Yesu Kristo aliye hai, damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa habari ya mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV aliyenyamaza kwa ajili ya watoto wake wa kiume, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, umekamata yule mwanamke kule Denmark, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, umekamata mtoto wa kiume umemweka kwenye ushoga, katika jina la Yesu, achia, mwachie, achia, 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 achia ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Promover ambaye ameshikika. Wewe adui mwachie, huyo ni ndugu yetu, huyo ni ndugu yetu, huyo ni ndugu yetu. Achia, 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 achia. Operation ipite, operation ipite katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Umemkamata mtoto wa msikilizaji na mtazamaji wa Promover TV. Haya, achia, Babeli anguka, Babeli anguka. Haya, umemficha wapi? Umemtenga mbali na mama yake, umemtenga mbali na baba yake. Toka achia, toka achia, toka achia, mwachie, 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 achia. Amekukataa leo. Ni urejesho katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana kutupatia neema ya kuhitimisha masomo haya. Kesho tutarudi kwa habari ya urejesho watoto wetu mahali tulikoacha, kesho tutawarejesha kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu, nikiomba na kuamini, amen. Naomba microphone hii nimwachie mchungaji mwenyeji.
Wapendwa, nisiwadhulumu muda, viti viingie ndani. Jioni tunamkesha kama tulivyopangilia, na iwe hivyo, sio kwenda kuchelewa kivile. Hebu fanya unavyoona, tuwai mapema kuja kumalizia. Na watakia baraka za jioni njema. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninairisha kipindi hichi cha nje na bakisha cha ndani. Neema yako na baraka yako na utukufu wako utembee pamoja na watu wako kila wanapokwenda kutua. Asante kwa sababu Mungu umeendelea kuonekana katikati yetu. Kwa haya maneno machache ya kuahirisha ibada hii, nasema asante kwa sababu kila kilichofanyika mahali hapa, pokea sifa na utukufu Baba kupitia watumishi wako. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki.
Promover TV wakishirikiana na huduma ya mchungaji Amiel Katekela wanakuletea ziara ya Katekela Ughaibuni 2024 na 2025. Hii ni ziara ya Injili katika mataifa ya nje ikiwemo USA, Canada na Australia. Ziara hii ni kuanzia mwisho wa mwaka 2024 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2025, ambapo mchungaji atatembelea mataifa hayo kwa ajili ya kuhubiri, kufanya maombezi na kukutana na mtu mmoja mmoja. Walengwa ni watu wote wenye kiu ya Injili ya kweli ya uamsho. Kwa makanisa ya majimbo ya USA na mataifa mengine tajwa, ikiwa unahitaji kuhudumiwa kupitia ziara hii, tafadhali toa taarifa sasa katika mawasiliano yetu. Watu wote mnakaribishwa kutoa sadaka zenu ili kuwezesha ziara hii, kwani zaidi ya US dola 3,000 bado zinahitajika kwa ajili ya safari. Tuma sadaka yako kwenda namba hii ya M-Pesa Tanzania. Anza na alama ya jumlisha 255 76 66 37 238. Jina litakuja Eric Mwesiga Audax. Kwa taarifa zaidi tupigie na endelea kufuatilia Promover TV. Ubarikiwe sana.
Ninamtaja Roho Mtakatifu hapa. Ninaliita jina la Yesu hapa. Ninaiachilia nguvu ya uzima.
Praise the Lord. Promover TV, incorporating with Pastor Amiel Katekela Ministry, presenting the Pastor Katekela Abroad Tour. This is a gospel tour in foreign countries, including USA, Canada, and Austria. This tour is from the end of 2024 to the beginning of 2025, whereby Pastor will be visiting the country purposely to preach, pray, make intercession, and also to have individual prayers to people. The target is to all people who are thirsty of the true gospel of revival for the churches in the USA and other countries. If you need him in your church, please let us know in advance. Also welcome to make your donation to enable this visit, because more than 3,000 USA dollars still needed for the travel. Send your offer to this number, M-Pesa Tanzania, +255 766 637238. Registration name, Eric Mosiga Audax. For more information, please call us and keep following Promover TV on YouTube. May you be very blessed.
Hazina mamlaka juu ya watu hawa, bali utukufu na heshima yako Mungu itatawala kwa jina la Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen.
Promover TV, a home of testimonies.